La kusema kwamba ni lazima watu wengine waumie, na ametoa mfano kama watu ambao labda ni watumiaji wa mali za umma ovyo, wezi na kadhalika. Rekodi sasa hivi zinaonyesha, sio rekodi za wapinzani kusema, rekodi za mtu ambaye ameteuliwa na Magufuli kusema kwamba kulikuwa na ubadhirifu mkubwa wa mali ya umma chini ya serikali ya awamu ya tano kuliko wakati wowote ule katika historia ya nchi yetu. Wizi ambao hauyumkiniki. Sijawahi kuona mimi kwamba kuna taasisi ya umma ina transfer fedha kwenda kwenye kituo kimojawapo, hazijulikani zinatumika namna gani, zinachukuliwa na nani na kadhalika. The case ya fedha kutoka mamlaka ya bandari makao makuu kwenda Mwanza, bilioni 71 over the last 5 years, bilioni 71. Haijawahi kutokea hiyo, haijawahi. Sijawahi kuona mimi swala lile ambalo limetokea Tanga kwamba anakuja mtu unampa kazi, jana yake kumbe juzi yake amesha saini mkataba wa subcontracting, hatoi taarifa ya subcontracting, unampa kazi ya more than 100 billion anaifanya kwa 40 billion, halafu anakunja 65 billion in 2 days, just like that. It has never happened. Na nataka kuamini kwamba iwe contractor ile hela ilikuwa ni yake, sio kwamba ilikuwa imetengenezwa. Sijawahi kuona mimi rais yoyote wa nchi hii toka Nyerere mpaka Kikwete ambaye aliamua yeye tu kupajenga kwao, kupeleka international airport kwao, tena na kuchukua kampuni anayomiliki yeye,
Mbuga za wanyama, mbuga ya wanyama kwao.
na kuchukua kampuni anayomiliki yeye kuipa kazi ya ujenzi wa airport ya kwao, bajeti ya hiyo airport na gharama
Lakini ulimsifia sana alipokuja Kigoma Magufuli kwenye mkutano.
nitaeleza hiyo is not a problem. Mimi nilikuwa nataka maji kwa watu wangu. I was very clear about that. Yeye alinisifia na mimi nilimsifia, nikune nikukune. I wanted water. Na nataka kusifiwa.
Shai, wanasiasa au Shai, mwache.
What do I do? Eh? Lakini haya nayoeleza yo
Jamani, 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 mwacheni Mheshimiwa Zitto aweke mchango wake tafadhali, msimuingilie.
Tupa
we kunyweni
Jimmy,
time basi na
maji.
kimsingi
sisi tupa time ya kumjibu kaka Jimmy.
Naomba nimalize.
Eric, jamani, atakayemwingilia Zitto ambaye ni kiongozi tutamshusha tu, tuwe na discipline kidogo.
Naomba nimalize. Naomba nimalize. Inawezekanaje rais wa nchi anaamua yeye tu kwamba nitajenga international airport, yani 300, I mean 3 kilometers airport jimboni kwangu, wilayani kwangu. Kampuni inayojenga hiyo airport Mayanga Construction, kampuni yake ambayo yeye anaimiliki, halafu budget ya airport inakwenda mpaka double. Rais gani mlimwona anafanya hivyo? Mwalimu hakufanya hivyo Butiama, Mwinyi hakufanya hivyo Zanzibar, Mkapa hakufanya hivyo Masasi, Kikwete hakufanya hivyo Chalinze. He is the only president who did it. Unawezaje ukasema kwamba haya yasizungumzwe? Na someni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali ambao kateuliwa na yeye mwenyewe Magufuli. Angalieni le kiwango cha ubadhirifu ambacho kilifanyika, hakijawahi kutokea. Angalieni role ya TANROADS katika all ubadhirifu. TANROADS unawakuta kwenye kujenga viwanja vya ndege. Watu wa viwanja, mamlaka ya viwanja vya ndege wakanyang'anywa kazi ya kujenga viwanja vya ndege, wajenga TANROADS. TANROADS unawakuta kujenga bwawa la Nyerere. TANROADS unawakuta kwenye kiwanda cha sukari cha Mkulazi. TANROADS ni nani? Ni nani hao? Ni genge tu la wizi. Hapo watu wasiseme, watu ni lazima waseme, watu ni lazima wazungumze. Na mimi sikatai, inawezekana kuna mambo mazuri ambayo rais aliyafanya, Rais Magufuli aliyafanya. Yeye ni mwanadamu, hawezi kuwa kaja akafanya ya hovyo tu. Yapo mazuri, naamini wanaompenda watayasema hayo mazuri, lakini lazima tuseme ukweli.
Kipindi chake ndicho kipindi ambacho tumeona Watanzania wakiokotwa kwenye mifuko ya sandarusi, wameuawa. Hatujawahi kuona kipindi chochote kile. Ndio kipindi ambacho tumeona utekaji wa watu wa hali ya juu sana. Leo hii mtoto wa Azory Gwanda utamweleza nini kuhusu Magufuli? Na Azory alifanya nini? Kwamba ilikuwa ni lazima apotezwe ili iwe nini? Mtoto wa Ben Saanane utamweleza nini kuhusu Magufuli? Na yeye utasema kama ilikuwa ni lazima apotezwe ili iwe nini? Ili tujenge madaraja au tununue ndege. Watoto wa Simon Kanguye aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo, waseme nini? Baba yao kupotezwa tu kwamba ilikuwa ni lazima ifanyike. Utasema nini kuhusu watu ambao wametiwa ndani bila sababu, wamedhulumiwa pesa zao, wameharibiwa maisha yao? Utasema nini kuhusu wakulima wa korosho wa Lindi na Mtwara ambao walipelekewa jeshi kupora korosho zao, na mpaka leo tunavyozungumza, someni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, uzalishaji wa korosho umeporomoka by 33%, haujainuka tena toka zile decisions ziweze kufanyika. Tuliona hapa kampuni tunaambia imetoka Kenya inakuja kununua korosho, ilikuwa utapeli, utapeli mtupu. Wananchi walijipinda wakazalisha tani 313,000 za korosho mwaka ule. Korosho ambazo ziliuzwa ni tani 70,000 tu, zingine zote soko lilikosekana, ikabidi korosho zimwagwe baharini kwa sababu hazikuwa na soko. Na Benki ya Kilimo ambayo ilipewa mkopo kwa ajili ya kwenda kununua hizo korosho imekuwa ni a loss kwa sababu hawakuweza kupata soko la hizo korosho. Mnaelezaje hii? The economic consequences za maamuzi ambayo Magufuli ameyafanya ni massive, massive, na wataalamu wa uchumi tena independent economic experts wanasema it will take us 10 years kurekebisha makosa ambayo yalifanywa na Magufuli for 5 years. And this is the reality. Lazima tukubali hii reality then to move on kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho katika nchi yetu. Watu ambao wanampenda sana Magufuli ni unajua, zamani huko ilikuwa mfalme akifa wanatafutwa wale watu ambao ndio walikuwa viherehere wa mfalme, wanazikwa naye. Maana mfalme alikuwa yani kama mamwami kule Kigoma, mwami hazikwi peke yake, mwami anazikwa na watu. Kwa hiyo wale watu ambao wanampenda sana Magufuli, so simple, waende Chato wachimbe pembeni pale kaburi, walale na wenyewe, so wanampenda sana. Lakini the country has to address this, lazima to speak out about this, lazima tuongelee all the atrocities that has happened in this country. You cannot stop talking about them kama if you want to solve these problems that the problems that we had. Mimi I just wanted to get in sababu ya hayo mambo ambayo alikuwa amezungumza huyo mtu ambaye alikuwa ameongea. Kwa hiyo wanaompenda Magufuli waende Chato wakachimbe pembeni pale walale naye. Asanteni, alamsiki.
Na wezi endeleeni kuiba.
Bwana, tunaomba tumuulize maswali Zitto tafadhali jibu.
Naomba kuuliza swali, naomba kuuliza swali.
Oh, ngojeni basi, ngojeni, tuna utaratibu hapa.
Maana ameongea kama sio kiongozi.
Mpe komando bana, mpe komando kwanza hapo.
Kaka Komando, karibu na kutupa mawazo yako mawili.
Asante sana. Najua nimepanda hapa kama watu wananitania, huyo ndo mwenyekiti wa matanga, huyo bado hajashusha matanga analia. Hapana, mimi silii peke yangu, naamini watu wengi huwa wanalia. Leo hii tunavyoongea, Eliki kamweka Che Guevara, huyu ina maana ana matanga ya Che Guevara? Hapana, ameweka picha hiyo kutokana na ideology. Mheshimiwa Zitto, watu hawamtetei Magufuli kwamba wakazikwe naye, wanaangalia zile ideology alizokuwa anazifanya uongozi wake, ndio maana watu waliupenda. Hawatetei kwamba yeye mtu ideology ndio inayofanya watu waone wanatetea. Unapoona huyu jaji amemposti Kikwete, anapenda ideology zake. Wewe ukifa, wakina nani, wakina Nondo wataposti kama watapenda kama kuja kuzikwa watachimba. Lakini mimi siamini watafanya huo ujinga wa kwenda kuna nini, itakuwa ni ujinga. Lakini wataposti picha ya Zitto Kabwe kwamba Walimpenda Zitto, ideology yake ndio watachokiposti pale. Kwa hiyo ukimwona mtu amekuja hapa, kwanza mimi sijaja kumtetea Magufuli, nimekuja kutoa hoja juu ya uongozi wa Magufuli, sijaja kumtetea. Hapa naweza nikawa na hoja ambazo zinakuwa zinakinzana. Kwa hiyo mimi niseme kwanza kabisa, mheshimiwa kama hapa kama mheshimiwa yeye mwenyewe kama kweli anahisi wako wachache, hawa watu ambao wanapenda ideology za Magufuli wako wengi. Na mimi kila siku nasema tunakaa kwenye kamtandao hata ka Clubhouse kama ambako hata top 200 bado hakajafika. Mheshimiwa aandike hizo hoja alizoziongea hapa, aende akaposti sasa hivi Instagram, kama sasa hivi hapa. Nendeni kwenye page ya mkaangalia kama anaweza akaandika maneno aliyoongea. Akiongea dakika 2 watu watakuja, wale ambao wanapenda ideology zake watasema mbona hapo vipi? Na mimi nasema tu kwanza, ngoja nije kwenye hoja. Hoja yangu ni hivi, ni kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo Magufuli alikuwa anafanya because kwa ajili ya commoner. Na mtu hawezi kusema, mimi ndio nasema hata kule kwenye French Revolution ya mwaka 1789 kama sikosei, kulikuwa kuna commoners na elites, watu walikuwa wanajiita mabourgeois. Bourgeois ni wasomi, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa sana. Na always kwenye nchi yote wapo watu hawa, hata hapa Tanzania kuna watu ambao ni wenyewe ni kama wanaosema kina Savoy, ni wasomi, wamesoma sana, wafanyabiashara wakubwa, lakini kuna watu commoners, na commoners kwenye nchi yote ndio wanakuwa wako wengi. Sasa kuna mambo yakifanyika kwa ajili ya commoners ambao ni wengi, ambao wanateseka kwa muda mrefu, lazima utapendwa tu. Sasa hivi sio vyanzo vya kuja kusema kwamba sisi tunaomtetea, ni commoners tu wanaompenda. Huyu Che Guevara mambo yale yafanya na wenzio akina nani wanawekwa picha kwa sababu wanaonekana waliotetea watu commoners. Wamarekani walikuwa wanapenda kwamba wafanyabiashara wao kule kwenye nchi ambazo zilikuwa na Cuba waendelee kuinyonya Cuba, lakini walipoenda kina Fidel Castro walitoa wakaukabidhi ule uchumi kwa commoners. Ndio maana mpaka leo hii unaona watu wanamposti huyu Che Guevara. Zitto wewe ukifa tutakuja kuposti hilo, ndio swali ujiulize. Lakini pia hata sasa hivi mimi nimekupa tu nani, just ufanye tu nani, kaandika haya maneno uliyoongea kuhusu Magufuli kwenye mtandao wako wa Instagram. Kule Instagram wanashinda Watanzania wa kawaida. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie.
Kwani komando ndo yasema mazuri ya Magufuli basi? Yasema mazuri ya Magufuli tuyasikie komando.
Mimi sasa jamani, si alikuwa mimi namjibu Mheshimiwa Zitto kwamba imekuwaje, kwa nini watu ameshangaa? Si amesema watu wakazikwe. Sasa ndo na mimi namjibu kwamba kwa nini watu wanashangaa, ni wapo wengi kwa sababu makaburi kule hayatatosha. Mimi sio kwamba nasema sitosema mazao ya Magufuli. Nilikuwa namjibu kwamba naye akaandike kule alichokiandika kule, hapo ataona ambao wanataka kuzikwa watakuwa ni wengi kwenye comment pale, watasema kwamba bwana hapa kuna 1 2 3. Lakini mimi niseme tu mambo yanayofanyika, kwa mfano hata hii ripoti, haya ni mambo katika kumchafua, kwa sababu kuna watu, mimi siwezi kukataa, kuna watu Magufuli mambo aliyoyafanya ni mambo ambayo unaona kabisa kwanza kabisa kuna vitu vya msingi, vitu vilionekana, havikuwa sio kwamba kama zamani. Hapa tunakuja tunajiuliza hela za ndege zimetumika vipi? Zitto hapa anakuja anasema kuna viwanja vilijengwa, lakini zamani hata hela za viwanja zilikuwa hazionekani, na ndio maana watu walimpenda Magufuli. Zamani hapa uchaguzi mtu anakuja anatuchongea barabara, alafu 2025 tena anakuja tena anachonga kingine anamalizia kwa sababu ya uchaguzi. Lakini kipindi cha Magufuli barabara zilionekana. Ndio maana watu wakampenda, ndio maana watu wengi unaona wanakuja wanamtetea kwa namna moja ama nyingine. Na sisi hatushangai kwa sababu ndio hoja kinzani, na mimi sishangai nyinyi mnavyomponda kwa sababu Magufuli hakuwa Mungu. Na mimi waga nashangaa. Kwa hiyo hapa tuko katika hoja tu kwamba kuna wengine walimpenda na ambao hawakumpenda. Ni mambo ya kawaida kabisa. Sasa kuna swala langu ambalo mimi nilikuwa nataka niongee. Kuna watu wengi naona wameongea. Mimi sitaki kuongea kwa sababu watu wameongea, mimi nimepewa nafasi ya upendeleo. Uchaguzi 2015. Bana CCM 2015 yenyewe ilikuwa CCM au kalikuwa kaji CCM ambako kalikuwa ndio kanaishaishia. CCM 2015 ilikuwa ishakufa. Miaka ya nyuma CCM ilikuwa ina sifa ya kula hela za watu, ilikuwa na sifa ya ufisadi, ilikuwa na sifa ya uharamia, ilikuwa ina sifa ya ujangili. 2015 ulikuwa sisi na wewe, kuna siku hapa nilisema sisi tulikuwa kwa Kariakoo, tulikuwa tunaona, tunashuhudia. Mimi niko Kariakoo, sababu mimi niko katika kitovu cha biashara Tanzania, kwa hiyo nilikuwa naona pale mnakuja wote, mtakuja kufanya biashara Kariakoo, mtakuja kununua Kariakoo. Pale Msimbazi ulikuwa ukipita na t-shirt lako la CCM, ndugu yangu, unatolewa, mlikuwa mnatoka kule kwenye mavikao yenu kule, hawa ambao mnaita ambao hawana akili, hawa wanaouza machinga walikuwa wanawazomea, tokeni, hamna, mlikuwa mnaonekana.
Pale walikuwa kwani hao CCM hawajasoma? Walikuwa wakipita pale hao ambao mnajiita elites wa CCM wakipita pale, walikuwa wanazomewa. Reason behind ilikuwa ni wizi, ilikuwa ni kutoajali commoners, kwa sababu nchi inajengwa na commoners, sio elites. Sawa, tunawakubali elites ni muhimu, lakini nchi sometimes lazima uwakumbuke commoners. Commoners they are very important kwenye nchi, kwa sababu ndio wao walio wengi. Tanzania hapa asilimia karibu 90, karibu asilimia 10 ndio matajiri. Asilimia 90 yote ni commoners tu ambao wako chini, wako vibaya. Lakini tunakumbuka kipindi cha Magufuli kuna mahospitali yalijengwa kwa sababu ya commoners. Mahospitali, kazi iliyobaki ya Mama Samia sasa hivi sio kwanza kuja kuponda kuweka, nenda kaweke madaktari kule mahospitali hakuna madaktari. Kazi ya Mama Samia sasa hivi ni kuhakikisha kuna mashine zinaingia. Akiendelea kuponda hivi, mimi nadhani huu ni wivu, kwa sababu mimi nilishasema huwezi ukafika kwenye wewe unaenda kufungua kitu alafu unashangaa pale watu wameandika RIP Magufuli, lazima utakuwa unachukua, lazima upate wivu. Hauwezi wewe kwenda zako unasafiri, umepanda zako kandege, wanasema watu wanakuja kucomment chini yako, ah, mbona fulani alikuwa asafiri? Lazima utasikia wivu. Uwezi ukawa umeenda zako umetulia zako, unataka upande ka helikopta kako ukakague sijui miradi ya nani, watu wanasema jamani, ningekuwepo mheshimiwa wasingefanya hivi. Hivyo inaweza kana hii ni wivu tu, ni kawaida. Wenyewe wangejitenga, huwezi kusema ilikuwa wenyewe wangejitenga, wafanye yao, wamalizie miradi iliyopo, wawajali commoners, kwa sababu commoners ni wako wengi, wawajali machinga, wawajali bodaboda, wawajali wakulima. Hawa ndio wako wengi, wanahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine. Ukianza kujali, ukianza kukifanya wewe ni nchi ya wawekezaji peke yao, walete wawekezaji. Sawa, wawekezaji ni muhimu katika nchi yoyote duniani, lakini pia lazima uletishe wawekezaji wako na hawa commoners. Commoners wenyewe na haki zao za msingi wanahitaji pia. Tunakubali uwekezaji ni muhimu, lakini huwezi kuwa kwamba wewe ndio kiongozi wa kuwatetea wawekezaji zaidi kuliko